Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah sayyidina wa habibina Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in, amma ba'd. Ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na pia kumtakia rehma na amani zimfikie mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Nimepewa jambo zito na wazazi wangu, wazee wangu, mashehe wangu walioniamuru kufanya kitendo kama hiki ninachokifanya mbele yao, lakini kwa sababu ni amri yao, hapo sina khiari. Namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na anipe nguvu katika hiyo jambo la kusimama mbele yao. Niliambiwa ni kujitambulisha na kusema maneno mawili. Sioni la kusema mbele ya mashehe wangu hawa, lakini nitakalofanya ambalo naona labda ulimi wangu inaweza ikaikamata ni kujitambulisha. Mimi kwa jina naitwa Ustadhi Sharifu Girgisi Kidababo Soschanda Maleka Mang'ati. Ni mzaliwa wa kijiji cha Kangdeki Mang'ola, wilaya ya Karatu, mkoa wa Arusha. Kwa rehma za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, alipotaka Mwenyezi Mungu neema na nuru ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama kutufikia, basi tulifikishiwa ujumbe wa Mwenyezi Mungu tukapata kusilimu. Nilisilimu mwaka 98, nikaletwa kwa Al-Habib Sharif Hussein Ahmad Badawi, nikaanza alifu hapo hadi nimekamilisha muda ule niliopangiwa, lakini sikukamilisha masomo, bado naendelea kusoma. Baada ya mwaka 2006, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa amri ya Al-Habib kuniruhusu kurudi kwenda kuwafahamisha wazazi wangu kile ambacho nimeamini kabla yao, ambayo ni kumwamini Mwenyezi Mungu na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. 2007 nimefika kwa wazazi wangu. 2007 hadi 2011, takriban miaka 4, kwa baraka ya Al-Habib Asharif Hussein Ahmad Badawi na baraka za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na rehma za Allah Subhanahu wa Ta'ala kuendelea kutambaa katika familia ya Mzee Girgis Kidababo, nilimsilimisha Mzee Girgisi siku ya Jumapili saa 4 asubuhi mfungo 3. Baada ya kusilimu, Allah Subhanahu wa Ta'ala Alikuwa kashampangia muda wa kuondoka katika ulimwengu. Kwa hiyo alikaa kwa muda takriban siku 5 na siku ya 6 ndio mauti yake. Mwenyezi Mungu akamchukua. Tukaendelea kurudi katika upweke, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaendelea kuendeleza nuru katika familia ile. Sisi hatuna dini kabisa, hatuna Uislamu wala dini yoyote. Hata hiyo Uislamu mnaoona mnang'aa kwa namna hii, ukionekana kule kwetu unaulizwa hili ni jambo gani? Hawalifahamu, hawamjui Mwenyezi Mungu, hawamjui Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo nilipata mtihani mzito sana, na katika mambo ambayo nilikutana nayo, naomba kwa idhini ya Al-Habib niseme tu kidogo kwamba kama alivyosema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba aliyekosa dini amekosa kila kitu, na huko akhera pia atakuwa amepata hasara. Kwa sisi ambaye hatuna dini, tuko katika mitihani mgumu sana ya kufanya mambo ambayo hayana maana yoyote katika maisha, lakini kwa sababu ndio tunaamini ndio inakwenda kwa sura hii. Kwa hiyo ilikwenda baada ya mzee kufariki, nikapambana na wazee wangu wengine, baba wakubwa na wenzake, kupambania namna ya maziko ya namna ya kumstiri mzee wetu. Baba yetu alikuwa ni mzee wa mila katika kijiji kile na ni mzee maarufu. Walihitaji na wao watabaruku kuzika katika maziko ya mila yetu ya Kimang'ati. Mila yetu inazika mtu akifariki, wanamtafutia ng'ombe mweusi dume, wanamnyonga, kisha wanachuna ile ngozi, wanamfunika na ile ngozi mbichi ya ng'ombe, kisha wanachukua wanampeleka kaburini, wanamkalisha kitako, wanamzika akiwa amekaa. Kwa hiyo waliniuliza kuhusiana na hilo, unasemaje? Lakini nikamwambia hilo halina nafasi kwa sababu huyu baba ameshasilimu. Kwa hiyo tuliingia vita kubwa takriban kwa muda wa siku 3 bila kuzika marehemu. Siku ya 4 kwa muda wa saa 5, na sisi tulikuwa Waislamu wachache, hatufiki 20. Wao wako mamia ya watu, hata nyinyi humu mlioko hapa ni wachache, na wanapigania hilo jambo moja tu, na sisi tunampigania Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tukaenda mpaka kufikia hatua ya kumwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala nusra. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema in tansurullaha yansurukum ud'uni astajibu lakum. Tulibaki na dua ya kumwomba Mwenyezi Mungu nusra katika lile, kwa sababu tumeshatengwa na hatuonekani kama ni watu wa maana. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alijalia wazee wangu wale walitafuta ile dume kwa muda wa siku 3 bila kupata dume. Na sisi ni wafugaji, tunafuga ng'ombe. Ndani ya familia yetu hakuna dume, wana dume mweupe na hile halitakiwi. Wanatafuta majirani, vijiji vya jirani mpaka vijiji vingine, hakuna dume. Hiyo ilikuwa ni maajabu. Hata wewe utashangaa wafugaji wanakosaje dume, lakini Mwenyezi Mungu anasema idha arada shay'an ayaqula lahu kun fayakun. Tulikwenda mpaka takriban mpaka muda wa saa 5 kwa siku ya 4, wakarudi vijana waliotumwa kusaka dume, wameloa jasho, hakuna dume. Wakasema sasa kwa kuwa tumekosa dume, tutafute hata angalau kondoo ya kumzikia huyu baba.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawapa mitihani mwingine, wakagawanyika makundi mawili. Makundi yale wakakanyagana wenyewe mpaka wakafika mahala wakamsusia marehemu. Wanasema kundi la kwanza wanasema tuzike na ngozi ya kondoo, itakuwa tumeshatabaruku kuzika na ngozi. Kundi lingine wakasema hapana, kama ni ngozi ya kondoo sisi hatutashiriki kwa sababu hilo ni aibu na kipisi hichi kitaishia mgongoni, halitafikia kama inavyotakiwa. Wakaenda mpaka mwisho wakasema hatutaki. Wakaniambia, wakaulizana sasa tufanyeje? Wakasema muiteni yule mtoto wake yule mwendo wazimu, muiteni aje amchukue babake amzike anavyotaka. Na siku hiyo nilipewa na laana, nikaambia mchukue babako kamzike unavyotaka na laana zako utabaki nazo wewe mwenyewe. Nikamwambia sawa. Tukamchukua mzee tukaenda tukamfanyiza taratibu za Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wakati tunafanya taratibu za kumuosha na kukafini, nilienda nikawaita wale wazee wangu, baba mkubwa, baba aliacha kaka yake, namuita baba mkubwa na wenzake wote wako 19, wakaja mpaka hapo wakashuhudia taratibu za kuosha na kukafini mpaka tumemaliza. Baada ya kumaliza tumefika hatua ya kwenda kuzika. Baba mkubwa akaniambia, ili kaburi mbona mmechimba mkachimba na mtaro? Kaambia baba, hii si mtaro, ndio baba tutamweka humu. Akasema nishakwambia wewe una laana. Wewe leo umeamua kumsokomeza babako kwenye mtaro, kisha umechukua umemvalisha nguo mbili, umemkataa ngozi ya ng'ombe, tena ng'ombe wake, alafu unaleta shuka mbili. Kaambia baba wewe tulia. Tulikwenda mpaka tumemaliza kuzika. Alipoona taratibu zile mpaka imeisha, imefika mwisho, baba mkubwa akaniambia, naomba siku nikifa na mimi mnizike kama huyu ndugu yangu, kwa sababu Uislamu ni usafi mzuri, ustaarabu. Waliona tangu mwanzo hawakusema mpaka tumefika mwisho. Baba alishinda kuzuia vile aliyokuwa ameona imempendeza, kwa sababu ni nuru ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yataka kuingia katika familia hiyo. Basi waliingia kuamini siku hiyo. Baba mkubwa akaita mama zetu wawili, wake zake wawili, maana sisi tunaoa mke wa kwanza mpaka mke wa 8. Hatuoe mke wa 4, tunaoa mpaka zaidi ya 4, mpaka wake wa 8 kama una uwezo. Na wakati unaoa huna masharti. Kwa hiyo ndugu zangu, tulikwenda mpaka tumefika. Baba mkubwa alikaa miezi 3, na baada ya miezi 3 nikamsilimisha. Baada ya kusilimu akakaa wiki 2 na yeye kafariki. Tukaenda kusimama ngoma ile ile, ana vijana 8 wa kiume, hakuna aliyesilimu hata mmoja, na ni wakubwa kushinda mimi. Kwa hiyo tulikwenda Waislamu 16 kwenye mazishi yake. Tulifika mahala tumetengwa pembeni, hakuna hata kumkaribia. Tulibembeleza kuanzia saa 8 ya usiku mpaka saa 8 ya siku ya pili. Na siku hiyo ilifika mahala sasa hali ilibadilika, tukaamua kuwaachia wazike wanapotaka, na ni huko maporini. Nachotaka kusema ndugu zangu, mashehe wangu, Alhabib, nimepewa nafasi nieleze historia hii kwa ufupi, lakini si kwa sababu inapendeza sana kusimama mimi na kueleza, bali inatakiwa ujue na wewe uliojaliwa kuzaliwa Muislamu una bahati, na hiyo bahati mshukuru Mwenyezi Mungu. Una bahati kubwa. Mimi na ndugu zangu wengi, 95% Hawamjui Mungu, hawamjui Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Naendelea kupigania namna ya kutangaza Mwenyezi Mungu na kumtangaza Mtume kwa mazingira magumu sana, lakini kwa baraka ya Al-Habib, kwa baraka ya Sheikh wetu na kwa baraka za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, alikuja Al-Habib Asharif Hussein Ahmad Badawi 2013 akaweka jiwe la msingi darasa langu, madrasa langu kule. 2015 alikuja na wanafunzi 30, Costa nzima imejaa, wakaja kufungua madrasa rasmi siku hiyo. Na siku hiyo iliingia nuru katika mji ule wa Karatu. Msalieni Mtume, msalieni Mtume. Dini haina mwenyewe. Hata sisi wa Mang'ati tunaofuga ng'ombe, msitudharau. Mnatudharau kwa sababu hatujajua, lakini tukifahamu na sisi ni wapenzi wa Mtume Muhammad. Na bahati nzuri na bahati iliyo peke yake mimi Mwenyezi Mungu kunileta katika mbele ya Al-Habib Asharif Hussein Ahmad Badawi. Nilikuja hapa hata alifu sijaanza, nilianza hapa. Walikuwa tunachekana humu, lakini Mwenyezi Mungu kwa baraka za Al-Habib, mimi si mwenye kusema chochote, lakini mpaka nimefahamu na leo naendelea kutangaza dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala katika mazingira yetu. Kama si baraka za wazee hawa, kwa kweli hali ile ni ngumu. Hebu nenda wewe kajaribu. Nenda kajaribu uone. Ukutane na watu hawajui kuvaa hata nguo. Ukutane na watu ambao hawajui hata kustiri miili yao. Alafu ukutane nao ni ndugu zako. Alafu hawamjui Mwenyezi Mungu, hawamjui Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini hatuna namna ya kuwakwepa. Mimi naendelea kukaa nao na naendelea kuendelea. Juzi alipokuja Al-Habib alikuja kufungua madrasa pale, sisi tulikuwa na kaya kama 15 ya Waislamu pale. Leo hii nazungumza, juzi kwa mkia jana msikiti inaongezwa pale na panuliwa, imejaa. Kwa hiyo nashukuru kwa hili, lakini nashukuru hivi sasa hivi tuna ujenzi wa madrasa, na washukuru wote walioniunga mkono. Baada ya wazee wangu kusilimu, siku ile ambayo baba yangu mkubwa alisilimu, tulikwenda kusilimisha watu 17 kwa siku moja. Familia ya kwetu hakubaki hata moja. Namshukuru Al-Habib Abul Hassan alikuja mpaka nyumbani na tumeenda mpaka amemuona mamangu kwa macho hivi, na amekunywa maziwa ya ng'ombe aliyekamua mama yangu. Na mama yangu amekamua maziwa amempa masharifu. Alhamdulillah. Namuomba sana Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie nuru hii iendelee kutambaa katika maeneo yetu. Tuna ujenzi wa msikiti ambayo tunamaliza na madrasa ambayo sasa insha Allah kwa baraka ya Habibu na maelekezo yake Sharifu Muhsin ameniambia baada ya mzunguko ya maulidi ya mfungo 6 tunakwenda kufungua msikiti Mangola, pale alipozaliwa, nilipozaliwa mimi, pale tulipomzika Mzee Girgisi. Mzee Girgisi baada ya kusilimu anaitwa Alhaji Kidababo. Kwa hiyo ndugu zangu, kwa ufupi nasema nimeeleza haya kwa amri ya Al-Habib. Sikuwa ni mwenye kusema, lakini aliniambia simama useme angalau. Kwa hiyo tuna hitajia ya dini kwetu ni kubwa mno. Tunahitaji tufikie Al-Habib, muje mtie baraka katika maeneo yale. Hata huu msikiti tuliojenga huko nyumbani, Sharif Hussein Ahmad Badawi aliniuliza siku moja tukiwa Dar es Salaam, nimeenda kumsalimu, Akaniuliza, umejenga msikiti kwenu? Nikamwambia bado sijajenga. Sasa kama hujajenga umefanya kazi gani? Nikamwambia basi niwekee Fatiha nijenge msikiti. Akaweka Fatiha, nikarudi nyumbani. Mara ya pili niliporudi, nimerudi nimeweka msingi wa msikiti. Saa 8 ya usiku amenitumia mtu hela 500,000, tukaweka msingi. Si vizuri kutaja watu, lakini wapo watu ambao kwa baraka ya Al-Habib Sharif Hussein Ahmad Badawi mambo yanakuja. Naomba muendelee kutushika sisi wote tuliosoma kwa Al-Habib Sharif Hussein Ahmad Badawi, wote tuliokita kusoma mbele yenu masharifu, naomba msituache, msitutupe. Tunawategemea baraka zenu ili tuendelee na sisi na ulimwengu uendelee kustawi kwa baraka zenu insha Allah. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Changia sasa upatikanaji wa vifaa vya studio na ofisi za Babdeo Miladu kupitia 0654 16 20 10 na 0683 89 79 50 ili iwe sadakatun jaria yako. Babdeo Miladu Online TV, pamoja nawe katika kheri.